Mapendekezo, ushauri, nafasi ya kusikia pia kutoka kwao, lakini pia tumepata nafasi ya kukaa kwa pamoja na kutekeleza wajibu wa kikatiba wa kukutana kila mwaka. Kwa ni mkutano mzuri na shukuru wanachama kutoka mikoa mbalimbali kuja kuhudhuria mkutano huu, na wamekuja hapa wakiwa na support ambao wamekuwa wakifanya, lakini na sisi pia tumewapa ujumbe wa jinsi gani ushiriki wa wanachama utakavyokuwa kwenye klabu yao. Na mwisho lakini sio kwa umuhimu ni swala la transformation. Leo tumetoa update ya transformation yetu, wapi tulipotoka, wapi tumefika, lakini kuna headline kubwa ya kwamba thamani ya klabu ya Young Africans ni kiasi gani kutokana na kampuni ambayo tulikuwa tumeipa ifanye uthamini huo wa klabu yetu. Tumepata matokeo ya kwamba thamani ya klabu ni 100 billion shillings, kiasi ambacho kinabeba vile vitu vyote, assets zote ambazo zinamilikiwa na klabu ya Young Africans na kuzipa thamani yake. Kwa hiyo ni eneo zuri kwetu, na hili linatupelekea kwenda kwenye hatua inayofuata ya kufungua kampuni ambayo itakayokuwa inamilikiwa na 100% na Yanga. Baadaye kampuni hiyo itakapokuwa inaanza kuuzwa share zake mpaka itakapofikia 49 au wawekezaji watakuwa wanapatikana. Kwa hiyo ni mwelekeo mzuri kwenye transformation, na hili ilikuwa ni swali la wanachama wetu kutaka kujua tumefikia wapi. Hapa tulipofika tumepata thamani, tutakwenda kufungua kampuni, alafu tutatangaza utaratibu wa kuuza share zetu, na hapo ndo tutakapopata wamiliki au wawekezaji wanaokuja kwenye klabu ya Young Africans. Kwa hiyo ni mkutano mkubwa kwetu wa kihistoria. Tunawashukuru wanahabari kwa kuja hapa kushiriki nasi kwa ajili ya kuwajulisha Watanzania kitu gani ambacho Young Africans wamekijaribia kwenye mkutano wao, na niwashukuru sana sana.
Aye.
Alex Ngai, tuweze.
Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans Alex Ngai. Tupige na historia tuone namna ambavyo ameona mkutano mkuu wanachama wa Young Africans wamepitisha bajeti mpya ya 2025 26, lakini pia wamejua thamani ya klabu yao bilioni 100. Tuko naye hapa. Kiongozi, kwema?
Safi, habari?
Tumshukuru Mungu, uko poa kabisa.
Salama kabisa.
Jambo lilikuwa likisubiriwa kwa muda mrefu, limekamilika. Furaha kubwa kiasi gani kumaliza mkutano wa kikatiba na wananchi kuondoka wakiwa na furaha na amani kabisa?
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jambo limeisha salama. Mkutano wa mwaka AGM wazungu wenyewe wanasema. Umemalizika salama. Vitu vyote ambavyo tulikuwa tumewaandalia wanachama na kuviwasilisha kwao wamevipokea kwa mikono miwili. Pale walipotoa maoni yao tuyafanyie kazi, tumeyapokea. Kwa mwisho wa siku tunasema alhamdulillah. Sasa ndio nadhani ndio ramani ama barabara ya kuelekea msimu wa 25 26 tayari imeshaanza.
Mmepitisha bajeti ya bilioni 33. Watu wanajiuliza ni kwa sababu ya wapinzani wanajiboresha ama Yanga mmeamua kwa ramani yenu na plani zenu kuongeza zaidi kutoka mpaka kufika asilimia 30?
Uendeshaji wa klabu unazidi kukua. Mpira sasa hivi ni biashara kubwa. Tumesajili wachezaji wa kiwango kikubwa, wachezaji bora. Sasa hivi hatusajili wachezaji kwa kufuata majina yao kwamba mchezaji fulani anatoka nchi fulani. No, tunaangalia uwezo wa mchezaji. Kwa hiyo kutokana na viwango vya wachezaji ambavyo tunavyo, nadhani ndivyo vimepelekea bajeti kuwa kubwa. Vile vile kuna uendeshaji, gharama za uendeshaji wa klabu kila siku. Umeona wakati huo huo kuna mechi za kimataifa, kuna kusafiri, unaona kuna kulipa bonus. Umeona, kwa hiyo mambo ni mengi, mambo ni mengi, mambo ni mengi sana, lakini mwisho wa siku tunaamini kabisa bajeti ambayo imepitishwa na wanachama imestahili, na nadhani kama viongozi ni changamoto sasa kwetu kuweza kuipambania bajeti iweze kukidhi vigezo na vyanzo vyetu ambavyo vitakuwa vimepelea, basi tupambane kuweza kujazia pale ambapo pana mapungufu. Mwisho wa siku tuweze kufanya vizuri kwenye michuano yote tunayoshiriki 2025 2026.
Thamani ya Yanga ni bilioni 100. Huko mtandaoni kumechafuka, watu wameingia Google, wamemtafuta Al Ahly, anaonekana na thamani kama ya bilioni 99, kaenda kutafuta Mamelodi mwenye thamani ya bilioni 92. Watu wanajiuliza Yanga imekuwaje kwa kuwa klabu namba 1 Afrika kwa thamani.
Hizo ni tathmini ambazo zimefanywa na watu wataalam kabisa wa hiyo sekta. Umeona, haijafanywa na Alex Ngai ambaye anatoka Kinondoni Moscow, anatoka Mwananyamala, anatoka Kijitonyama, anatoka Temeke. Hapana. Ni wataalamu wa hizo kazi ndio wamekaa na kuchakata hayo mambo, mwisho wa siku akatuletea na sisi tukapitia. Wengine ni wafanyabiashara, tuna utaalamu na hivyo vitu, tukaangalia, tukajiridhisha. Lakini wakumbuke kwamba thamani ya Yanga inazidi kupanda siku hadi siku. Value ambayo ilikuwepo kipindi cha miaka mitatu minne ya nyuma sio sasa hivi. Ndio maana ni kwamba hata kwenye renki za klabu tumepanda sana.
Tulikuwa nadhani tuko kwenye nafasi za 70 na kitu huko, lakini sasa hivi tunaongelea tuko kwenye nafasi karibia kwenye tunaitafuta top 10, si ndio? Kwa hiyo value ya klabu inazidi kupanda kutokana na vyanzo vingi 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 sana ambavyo vimefuatiliwa. Kwa hiyo cha msingi mimi nadhani tuheshimu kazi za watu. Tuheshimu kazi za watu. Watu wamefanya jambo lao, wamelikamilisha, na mwisho wa siku wamelileta kwa wanachama, kwa hiyo limeshapitishwa. Sisi kilichobaki sasa tuendelee na mchakato wetu wa mabadiliko kwenye swala la uendeshaji wa klabu yetu. Naamini kabisa tunaelekea kufika pale tunapopahitaji. Hii ndio itakuwa klabu ya kwanza Tanzania kwenda kwenye mfumo wa uendeshaji wa kisasa kabisa kuliko vilabu vyote Tanzania. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna haja ya watu kushtuka. Watu wanachotakiwa kuangalia taswira ya klabu yetu inakoelekea ni wapi na sasa hivi ilipo iko vipi.
Swala la uwanja lilikuwa kilio, mmeweka rekodi ya kuwa ni uongozi ambao umefanikiwa zaidi ndani ya uwanja. Tumeshuhudia Yanga ikicheza fainali, robo fainali ya Champions League, bingwa mara 5, vitu kama hivyo. Uwanja, waziri wa ardhi amethibitisha hilo kwamba muda si mrefu mtakabidhiwa hati yenu na mtaanza na process zenu za uwanja. Una hamu kubwa kiasi gani kuona ili jambo linaisha ambalo linawanyima usingizi wana Yanga?
Kwanza prosesi za ujenzi zinakuwaga ni ngumu. Kuna hatua zake zinazohitajika kuzifuata. Uwanja wa taasisi sio kama eneo ambalo unaweza kujenga wewe nyumba yako. Unaweza ukajiamulia tu eneo lako la squatter leo ukaamua kesho ukajenga na nini, unaona maisha yakaendelea. Lakini ule ni uwanja wa taasisi, eneo la biashara. Tunazungumzia ni taasisi ya umma. Kwa hiyo kuna mchakato wake. Hatuwezi kukurupuka tu leo tukasema bwana kesho tunaanza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hatua ambazo za kuweza kufuatilia mpaka kufikia hapa. Leo mmemsikia waziri mwenye dhamana amezungumza kabisa, amesema kwamba ndani ya wiki 2 tutakabidhiwa title. Lakini na mimi niwahakikishie tu wana Yanga, nina uhakika hii wiki inayoanza kesho kabla haijaisha mchakato wa title utakuwa umeshakamilika na tayari tupo kwenye hatua za mwisho kabisa, hatua za mwisho kabisa na mwekezaji. Kilichobakia sasa hivi tunasubiri tu tuweze kupata title ili mchakato mwingine uendelee. Nadhani tutakuwa na vikao vya mara kwa mara vya kamati ya utendaji pamoja na mwekezaji. Tumeshampata kwa kifupi, ambaye ni kwamba atakuja kututia nguvu pale kuweza kuwekeza hiyo kitu. Narudia tena, swala la ujenzi wa uwanja sio sawa na kwenda kujenga kibanda cha mazi. Umeona, uwanja wa mpira una hatua zake. Kuna watu walikuwa wananitumia message wanasema tuanzishe harambee ya kuchangishana tujenge uwanja. Mzee, budget hapo tunayozungumzia ni billions of money. Umeona, billions of money. Tunazungumzia kuanzia bilioni 30 kwenda juu kwenye ujenzi wa uwanja. Kwa hiyo inahitajika nguvu kweli kweli, sio hela za kuchangishana changishana. Mimi niko kwenye road construction sector. Barabara ya kilomita 1 ya asphalt inajengwa kwa shilingi bilioni 1. Kwa hiyo hapo kama tunazungumzia bilioni 30 plus ni zaidi ya kilomita 30 kwenda juu ambazo zinaingia pale Jangwani kwa ajili ya hiyo project. Kwa hiyo kinachohitajika nadhani wanayanga waendelee kutuunga mkono viongozi wao kwenye jambo ambalo tunalianzisha la kihistoria. Mwisho wa siku naamini kabisa tunakoelekea tutafika.
La mwisho kuambia wananchi kuelekea siku ya mwananchi, lakini kuelekea kwenye dabi tarehe 16 pale Benjamin Mkapa.
Ya, nadhani msimu tayari umeshafunguliwa leo baada ya kumaliza AGM. Kwa hiyo kilichobaki kama kawaida, kama ilivyo ada yetu, tuendelee kusapotiana, wachangamkie tickets zao kwa ajili ya Mwananchi Day. Baada ya hapo tucheze ngao ya jamii. Nadhani baada ya mechi ya ngao ya jamii ikimalizika tu, vimbwanga vinaanza. Safari inayofuata kituo tutakachokutania ni Angola.
Shukrani.
Asante sana.
Kichwani.